Na ukipewa kazi na mtu kufanya, fanya kwa uaminifu na kwa bidii. Be loyal. Be loyal to the people who trusted you. Acha kuwa mng'aung'au, yani ueleweki. Unapewa kazi na mtu ndo kwanza livivu, unapewa kazi na mtu ndo unamuombelelea bosi. Ukipewa kazi ya mtu, wewe ni dereva, umepewa kumwendesha bosi. Bosi ameficha chupa za bia na mke wake au mume wake hajui kama anakunywa. Nyamaza, wewe anakuhusu nini? Wewe endesha gari, ukifika bosi tumefika. Mshushe hapa, haya, shuka. Wewe inakuhusu nini? Nataka bosi wangu aokoke. Uje uulizwe na bosi, wokovu wewe umekusaidia nini? Uanze kusema, oh, kazi yangu ina vita. Sio ina vita. Mjinga, umeshindwa kujua nini cha kufanya, wapi pa kufanya. Kabla hatujaongea nao tunawaombea kwanza. Bwana asifiwe. Unamuendesha bosi. Labda bosi muuni muuni. Wewe unamuendesha. Mimi sipendi anayofanya bosi. Atakushinda, utarudishwa nyumbani. Na bosi na mkewe au mmeo ataendelea vizuri. Wewe amekushinda. I know a person, brother, ambaye alimuumbelelea bosi wake. Mke wa bosi wakayajenga na mmewe. Some people lose job just because they are nonsense. They're stupid. Sisemi uendekeze ujinga au utafute mambo ya ujinga. Yasiyokuhusu, yasikusumbue. Fanya yako, pata 4 streams. Ukishapata hela. Kwa sababu Biblia inasema mtu mwenye zinaa atafilisika tu. Siku bosi wako akifilisika unasema Bwana Yesu, huu ndio wakati wa kumhubiria mjinga yule injili. Unaambia wewe ulikuwa mzinzi sana, okoka. Hata wakati Danieli ametumbukizwa ndani ya tundu la simba na mfalme, mfalme anakuja kumuita Danieli mtumishi wa Mungu, anasema uishi milele mfalme. Tafsiri yake nini? Fact ya kwamba namwabudu Mungu wa kweli doesn't mean nikuvunjie heshima. Me and you, relationship yetu ya kazi, it will remain there. I will respect you, I will honor you. I will advise where I can. Boss, I don't think this is right, but it's okay with you. Napitiliza, najikuta ndo mama yake boss. I hope you are learning. Ask God for multiple streams. Ask God for multiple streams. Na wakati mwingine, it's not just about multiple streams. Umetuambia kitu very sensitive Jumanne iliyopita kwamba season hii inayokuja, budget hii inakuja kufund watu, sio vitu tena, watu. Kadri tunavyoendelea huko, budget zote zinakuja kulipa watu, sio vitu, sio kulipia vitu, kulipia watu. So wakati mwingine unaweza usiwe na mtaji, lakini jiboreshe wewe mwenyewe. Keep yourself better. Hujapata kazi na kuna opportunity ya kusoma, endelea kusoma. Endelea kusoma. Wewe ni mdogo, kama unaweza. Kama unaweza kusanya kila elimu unayoiweza, kusanya. Yaani unaona kabisa una haraka ya kuolewa, una haraka ya kuoa, kamata masters. Una haraka ya kuolewa, kamata na PhD. Kaa navyo, wewe kaa navyo tu. Kaa navyo tu. Wajinga wako wengi mjini kuliko wenye elimu. Utatafutwa tu. Nasema utatafutwa tu. Sasa wengine hapa kana degree kamoja, mambo hayajamnyokea, anawaza kuolewa. Na wazazi wana fursa ya kumuendeleza. Ni ngumu kusoma ukiwa unanyonyesha, wewe mjinga. Ngumu sana. Ngumu mno kusoma ukiwa unanyonyesha au kusoma ukiwa na vitoto. Ni ngumu. Utakishika kitabu namna hii, umeshika tu hivi. Sio masiara. Au kusoma ukiwa ushaolewa ni ngumu. Kwa sababu wewe unashika kitabu namna hii, Baba John anakuita chumbani. While you are single, collect yourself. Jikusanye mtumishi, jikusanye. Jikusanye. Naomba niwaambie, ndoa inaweza ikawa ni sababu ya utajiri, lakini ndoa inaweza ikawa ni sababu ya extreme poverty. Jikusanye.
Jikusanye. Haya mambo yapo tu, jikusanye. Paulo alisema vikiwasha olewa. Mtumishi. Maana watu wanatumia hivyo vigezo. Paulo alisema vikikukaba oa, vikikukaba olewa. Paulo yeye mwenyewe alioa. Mbona yeye aliweza? Mungu nikamatie vitu vyangu, kamata, gandisha, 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 gandisha. Mpaka saa ya kufanikiwa kwangu ifike. Unajikuta wewe ndio peke yako una mwili. Oh, mwili unanisumbua, mwili unanisumbua. Acha upumbavu, utakufa maskini. Bwana asifiwe. Mtikise ninakwambia acha kuendekeza ujinga, utakufa maskini wewe. Allah. Tutakuleta matatizo hapa. Sasa niliwahi waambia vijana wa hili kanisa. Nikamwambia hivi, every time unapoongeza mwanamke, vijana wa kiume, every time unapoongeza mrembo kwenye maisha yako, kila unapoingiza mwanamke chap, jiambie hivi, minus money. Kila unapoingiza mwanamke chap, minus money. Trust me. Tena wa kizazi hiki, maloka bashatabara. Nawaambia mimi. Unaambia, pastor, umejuaje? Na wakati una mke mmoja. Mimi mchungaji. Na kama ni mchungaji nashauri watu wengi. I know a man, very old man. His whole economy is sabotaged by a young girl of 23 years old. I'm a friend. You may think yuko Tanzania. He's a Kenyan. I met with him in Arusha. Tulipoenda kipindi kile cha Land Rover Festival. He saw my car, he loved it, and then we started friendship. Ni moja ya viongozi wa staff Kenya. He has a family, yet he has mpango wa kando. Matumizi ya mpango wa kando ni makubwa kuliko ya mke wake wa ndani. This man now, he buys nothing new. What he gives mpango wa kando, he could give an... Naomba nikupe taarifa, mtoto wake, binti yake amepishana na mpango wa kando miaka miwili. Mpango wa kando ametangulia mbele, binti yake, mpango wa kando ana miaka 23, binti yake ana miaka 21. What she could invest to the daughters, mpango wa kando anasema nacho. Kila unapoongeza baby, imeishi kula kwako. I literally looking at this man. Yes, he is rich, but I can tell the future is not on his side. Kwa sababu tu mpango wa kando unavunundisha moyo wake. Lazima afe mapema. Lazima afe mapema. Wewe umewahi kuona hatari. Kwa sababu hawezi kulala usingizi huyo. Hawezi kulala usingizi. Unalala simu unaweka hivyo. You die early. Take care of yourself. I'm just trying to be realistic. Take care of yourself and mind your wealth. Mind your wealth. I didn't say mind your life. I said mind your wealth. Find out all these rich people. Maisha yao tu ya kawaida. Uko hapa wewe ni kijana wa kiume, unafyatua tu pia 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 pia. Mbeya una kamoja, sijui Iringa una kengine. Mombo Lushoto una kengine. Unafyatua, yani wewe kila mkoa unajifanya Yesu, kila ulipopita ulitenda mema. You be poor. Unadhania wazungu wajinga wakizaa vitoto viwili vitatu, wewe unafyatua tu wa. Oh, mi King Mswati. King Mswati ana watoto 45 lakini pia ana Rolls Royce 15 za wake zake na private jet. Wewe una nini? Una kazi ya kutumia tu watu DM, mtumishi nisaidie mtoto ajala. Tulikutuma uzae. Unakasirika nini? All these Things we are doing here, they should bring you to the place of prayer, talking to God. God, help me. Help me, Jehovah. Help me. Give me wisdom on how to live my life. Give me wisdom on how to live my life. Yusufu alisema hivi, Farao na atafute mtu mwenye akili. Kwa kitu, kama kuna kitu cha kuomba hapa, akili. Akili. Niongeze kipato kingine, chanzo kingine cha fedha. Niongeze chanzo kingine cha fedha. Niongeze chanzo kingine cha fedha. Angalia hela zote ulizotumia dada bando. Angalia hela zote blaza kwa ndugu zangu ambao Mungu amewajalia mna kazi, umeajiriwa CRDB, sijui NMB, sijui BB gani huko. Mungu amekupa vihela viwili vitatu. Angalia hela zote ulizotumia kuziweka mahali pasipo sahihi. Una vihela vitatu unawanunulia wana ulabu. Wa! Kula kula kula, mne, mle, lipuka lipuka lipuka.